Unaweza ukatukanana na mke wako mkakosana, amwambia kwenda zako kwanza, hata huyo mtoto aliyoko tumboni si wangu mimi. Tayari wewe ushaingia katika kitundu cha hukumu. Ilikuwa ni mchezo maneno, hakuna mchezo wala hakuna maneno. Lazima kati ya wewe na huyo uliomwambia kwamba mtoto huyo si wangu, tutaka mtu mmoja tumtie mboko. Katika nyinyi wawili tutaka nini? Tutaka mmoja tumtie mboko. Kivipi? Ima huyu awe mtoto si wako kweli, ina maana mwanamke amefanya nini? Amezini. Anazini ula mboko ama arrajmu hatta almaut, kupigwa mawe mpaka nini? Mpaka kufa. Ama wa pili ni wewe, iwe umemsingizia huyu mwanamke na ulioyasema ni mujarrad wa alfadh ambazo kwamba ni badhia, alfadh ambazo kwamba hazihitajiki na zimekemewa sana katika sheria ya Kiislamu, wewe umekuja kuingia katika red line. Kwa hiyo wewe unakula mboko. Uislamu na hukumu ya sheria ya Kiislamu inadili sana na matamshi ya Muislamu. Kwa hiyo ndio kaambiwa Muislamu atakana unachokitamka ukipigia mahesabu 1000. Watembea barabarani umwambia mtoto wa watu kwenda zako mwana haramu wewe. Hapo pap, kama sheria ya Kiislamu iko tunafanya nini? Tunakukamata. Mbona mwanishika? Mwambia wewe ndio umetushika sisi mwanzo. Kivipi? Wewe umemwambia huyu mtoto mwana haramu. Unajua mwana haramu inamaanisha nini? Inamaanishaje mwana haramu? Mamako na babako wamefanya nini? Wamefanya zinaa. Kwa hiyo twawataka yule babake huyu mtoto na mamake huyu mtoto, twawataka tuwachape kwa sababu walifanya nini? Walizini. Na kupatikaniwa hilo ni mpaka wewe uliyemwambia huyu mtoto kwamba babako na mamako wamezini, utuletee mashahidi hawa wanne ambao kwamba wewe umeona na wale watatu wote wamefanya nini? Wameona. Wameona nini? Wameona watu wakitoka chumbani pamoja? La. Wameona watu wako chumbani wanajifungia mlango? La. Je, wameona watu wamepandana juu? La. Kuona zinaa ambayo unaweza kuithibitisha. Angalia Uislamu ulivyochunga amani ya Muislamu. Angalia Uislamu unavyomchunga Muislamu. Kutoa uthibitisho na ushahidi wa zinaa ni mpaka wewe uone mwanamke na mwanamume, dhakari ya mwanamume imeingia ndani ya farji ya nani? Ya mwanamke. Tuko pamoja? Hiyo ndiyo sheria na hukumu ya Kiislamu mpaka uweze kujitokeza kwenda mahakama kumwambia hakim, nimeona fulani na fulani wakifanya nini? Wakizini. Kwa hiyo kuna hiyo zinaa. Kisha kwa kuwa haya maneno ni maneno ya upuzi, watu wanapitisha pitisha katika maisha yao, umewekwa mlango kamili ambao kwamba inaitwa babu rami. Arramiu ni kusingizia. Uislamu umechunga amani ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na yeye kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Ulimi ni kama hayo, umtukane tu Muislamu, kwenda zako wewe mzinifu wewe, tayari mahakama, mimi mzinifu. Haya, sheria itakwambia bwana wewe, sisi tumepata habari kwamba huyu bwana ni mzinifu, na sisi twadili na wazinifu kwa hali nzito sana. Mzinifu ni sampuli hizi mbili. Kuna mzinifu ambaye kwamba anastahiki kuchapwa mboko 100. Azani wazaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike, kila mmoja katika wao achapwe mboko 100. Na hao ni wale wazinifu ambao kwamba ni vibarobaro na visichana ambao hawajafanya nini? Hawajaoa. Lakini mzinifu wa kiume na wa kike ambao kwamba washaoa, hao wanaitwa azani almuhsan. Azani almuhsan, mzinifu ambaye kwamba tayari yeye ashahifadhika na sababu za kufanya zinaa. Maana yake nini? Kwamba ameoa. Kwa hiyo huyo akifanya zinaa, iqabu yake ni kubwa, ni kuchapwa mawe mpaka kufanya nini? Mpaka kufa. Ili tupate kufahamu kwamba uzinifu ni hatari kiasi gani na ni jambo zito katika Uislamu kiasi gani. Kwa hiyo Uislamu unadili na wazinifu, na wewe unkuja kumwambia bwana ni mzinifu, sitowatafuta hawa watu, tuletee ofisini ili tuweze kustahiki kufanya nini? Kumtia adabu. Kuweza kustahiki kutiwa adabu huyu ni nini? Ni wewe ulete ushahidi kwamba huyu bwana amefanya nini? Amezini. Haya, ushahidi ni nini?
Ni wewe, ongeza na watu watatu, muwe wangapi? Muwe wanne. Hanchukue tu watu wanne nje nao? No, ulete watu watatu pamoja na wewe muwe wanne, ambao kwamba wote wameshuhudilia huyu bwana uzinifu wake. Kushuhudilia ni vipi? Ushuhudilie kwamba dhakari yake iko ndani ya tupu ya mwanamke ambaye kwamba si halali yake, ambaye hakumuoa. Sasa watu wawili lazima tupate mmoja, sisi tumtie mboko. Hakuna mafara, hakuna kupotea, hakuna kukimbia. Imma ni yule ambaye kwamba amezini ndiye tunamtaka zaidi, tumtie mboko, kesho asifanye nini? Asifanye zinaa. Ama iwe ni wewe ambaye kwamba umetoa kalimati na maneno ambayo kwamba ni ya ufidhuli, ambao kwamba umemsingizia mwenzako, wewe utakutaka zaidi kuliko yule. Usipoweza kutoa ushahidi, umepata wa kwanza ameona hasa kitu kimeingia, umepata na wa pili ameona kitu kimeingia, umepata na watatu, watu watatu wameenda kushuhudilia zinaa ikifanyika, dhakari iko ndani ya farji, wameshuhudilia. Haya, wanne nani? Mimi. Wewe umeona? Mi hawa ndio wananiambia. Ambia wale watatu nyende zenu. Huyu hapa tunadili na yeye, anakula nini? Anakula mboko. Na haddu rami, adhabu ya mwenye kusingizia mtu ni mboko 80. 80 jalda nadhifa safia, mboko 80 safi utakula za kisawasawa, tena za mtu ambaye kwamba mtu wastani, sio mtu ambaye kwamba hajakula vizuri, mtu ambaye amekula vizuri na ameshiba, ili ile mboko kikuingia mwilini iambate. Kwa kila mboko ufahamu kwamba mimi natoa hii mboko kwa ajili ya nini, ili ukitembea barabarani ufanye adabu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashahid, hayo ni muhimu sana kujulikaniwa na lazima Muislamu ayaweke akilini baada ya kuyatafuta na kuyasoma na kuyafahamu.